Ambapo fainali.
Mchuano wa kandanda wa Chief Inspector Chris Oguso ulianza yapata miaka 13 iliyopita.
Kabisa, hii shule tuliyoko hapa inaitwa Ebwali Secondary School. Hii ndio ile shule mimi nilisomea kutoka kidato cha kwanza kutoka mnamo wa mwaka wa 91 hadi 94. Nilisomea hapa Ebwali Secondary School, ilikuwa day school. Na mimi natoka sehemu ya Mahanga. Mimi nilikuwa natoka nyumbani hadi hapa nikitembea kwa mguu. Na nimecheza katika kiwanja hiki cha Ebwali Secondary School. Na hapo niliweza kusema kwamba nilikuwa nikicheza bila nguo, uchi. Na nikaona kwamba nimetafuta marafiki zangu huko Nairobi, Betika, wakakubali, wakuja na mimi, wakasema kwamba tunaweza andaa mpira wa kandanda ili kuweza kukuza vipaji hapa katika mashinani, na wakakubali, tukaanza kuandaa. Nilipoanza kuandaa hii mashindano miaka 13 iliyopita, nilianza, mshindi alikuwa anapata shilingi 20,000, na tumeendelea tukiweza kupata wadhamini, na Betika amekuwa mdhamini mzuri. Huu ni mwaka wake wa 6 tukiwa na yeye, na sasa hivi tunaweza kupatia mshindi wa kikombe hiki 200,000.
Mchuano huu umekuwa ukifanyika kila mwaka isipokuwa makala ya mwaka 2020 ambayo fainali yake ilifanyika mwaka 2021.
Hii fainali ingefanyika mwaka uliopita tarehe 28, lakini kwa sababu ya corona na kuheshimu na kutii amri ya serikali tuliweza kuiahirisha hadi leo, wakati serikali peana amri kwamba mpira unaweza kuendelea, na tumeweza kuiandaa leo, siku ya leo, Madaraka Day.
Wakati huo mshambulizi mahiri wa Harambee Starlets Gentrix Shikangwa alifunga bao moja na kuisaidia Madizo kuinyuka Young Ladies mabao 2-1 uwanjani ya Ebwali na kunyakua taji la makala ya mwaka 2020 upande wa kinadada.
Finali imekuwa poa na ile tu tumejitolea na tuliamua tufunge tu mabao 2 tusipita hapo.
Nayo bodaboda iliwika upande wa wanaume ilipowashinda mabingwa tetezi Red Bees mabao 3-2 kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare tasa ndani ya muda wa kawaida.
Venye tulianza hii kikombe nilihisi kama kwamba nitashinda, kwa sababu michezo za shule 2019 nilifika kwenye semi, nikatolewa kwenye semi hii mapenati tu. So leo venye nilienda kwenye finali nikafika kwenye mapenati, hiyo kitu ilikuja moyoni mwangu, nikaona basi tuliaidiana, nikaweza kufia timu yangu, kwa sababu hiyo nilikuwa mechi ya mwisho. Mimi nilikuwa nimeamua hata kama ninavunjika basi nitapiga shughuli mpaka saa ya mwisho. Ndio maana niko hapa na furaha kabisa. Kwa sababu ninapojiita mwana bodaboda si ati naendesha pikipiki. Mimi nasoma hapa Ebwali kidato cha pili. Raundi hii wana Ebwali tumesema mpaka tufike East Africa, na pamoja na Mungu tutafika.
Makala ya mwaka 2021 yanajumuisha fainali 7 ndani ya maeneo bunge ya Vihiga, Emuhaya, Luanda, Hamisi, Sabatia, Bungoma na kisha fainali juu ya fainali katika kaunti nzima ya Vihiga.
Naam, tumeweza kukaa chini na wadhamini wetu na tumekubaliana kwamba Vihiga County ni county ambayo iko na constituency 5. Iko na Vihiga, iko na Emuhaya, Luanda, Hamisi na Sabatia. Na tumekubaliana kwamba nao kwamba mwaka huu Disemba tutaweza kuandaa tournament katika all these constituencies. Na kila constituency itatoa timu 32 zitaweza kucheza katika awamu ya muondoano hadi ile itakayofika finali. Tutachagua timu mbili zitakofika finali zitaweza kwenda katika awamu ya Vihiga County, ambapo tutaandaa finali moja kubwa katika uwanja wa Mumboa hapa Luanda, na mshindi ataweza kwenda nyumbani na 500,000 na nambari 2 ataenda nyumbani na 250,000. Na katika hizo constituencies zote tunaweza kusema kwamba ule mshindi ataweza kupata 200,000 na nambari 2 atachukua 100,000. So kwa jumla ukifanya kwamba hiyo pesa yote utapata kwamba tutaweza kutumia kama milioni 1 na 2.
Lakini ni nini kilimsukuma Chris Oguso kuasisi mchuano huu?
Naam, mimi mwenyewe nimekuwa mchezaji tangu utotoni wangu. Nimesema hii shule ya Ebwali Secondary School mimi ndio nimekuwa team captain kuanzia form 1 mpaka form 4. Nikatoka hapa nikabarikiwa, nikapata kazi ya Kenya Police.
Nikaingia, nikaenda Nakuru Police FC, nikawachezea miaka kama 8, nikacheza katika Premier League ya Kenya, na hapo nikaweza kustaafu na nikaona kwamba wacha nirudi nyumbani ili tuweze kutengeneza talanta. Na hawa talanta utawatengeneza vipi? Kwa kuwapatia morali ya uniform, morali ya vifaa mbalimbali, mipira na hata kuwapatia pesa kidogo ili ya kuwakimu. Hii pesa wamekuwa wakishinda, wamefanya maajabu nayo. Wapata timu kama ya Red Bees wameweza kuanzisha mradi wa kuku na wanaweza kupata pesa kidogo kidogo katika hiyo pesa. Hiyo ndio nipatie msukumo wa kuweza kusaidia vijana wetu.
Alafu wakati huu wote umecheza kandanda, wakati huo haikuwa inalipa kama leo. Na ukiangalia leo hii, ukiangalia hapa kuna talanta sana chungu nzima hapa, upande wa kina dada pia umewaleta ndani.
Ndio, Betika waliweza kutusukuma wakatoka kwamba lazima tutembee na wanadada pamoja. Na mwaka huu tumeweza kufanikiwa kuweka timu 12 ya wanadada, na tumewahimiza kwamba katika edition inakuja December, timu kila constituency pia iweze kuleta timu 20 za wanadada. Na hii imefanya kwamba talanta imeanza kuonekana. Hao wadogo ndio watakuja timu kama za Premier League. Kama leo mgeni mheshimiwa wetu ni ndugu yangu Evans Kadenge, chairman wa Nzoia FC. Ataweza kuangalia vijana hapa, awachukue, awapeleke. Mimi mwenyewe binafsi nimeweza kupewa pia, ni Secretary General wa Kenya Police FC, na niko na timu na pia nataka niangalie vijana hapa, wengi wao hawajapata kazi. Nataka nikipata nafasi naongea na Inspector General mkuu wa polisi waweze kupata kazi ya polisi na hivyo kuweza kuwainua wasaidie familia zao.
Evans Kadenge, Kadenge na mpira, Kadenge na mpira, Kadenge na mpira, Kadenge na mpira.
Evans Kadenge, mwenyekiti Nzoia FC, leo wewe hapa ndo mgeni wa heshima katika fainali ya mwaka 2020 ya kombe la Chris Oguso, unaonaje?
Kwanza niko na furaha sana. Hii tournament imekuwa nikija kila wakati. Na naona kweli Chris anafanya kazi nzuri pamoja na Betika kukuza vijana. Huku ni nyumbani, huku ni nyumbani kwetu kabisa, lakini nimehamia Bungoma. Kwa hivyo naona Chris amefanya kazi nzuri, naona a lot of talents, ni vijana wanaweza cheza ligi.
Na ukiangalia kwa miaka 13 sasa dimba linapanuka.
Naona linapanuka kabisa kwa sababu alianza peke yake, lakini amepata wafadhili, naona wanamuinua na anaendelea vizuri sana. Kwa hivyo Betika, hongera.
Alafu pia kwenda mbele, unaonaje katika kule kutafuta talanta, na hapa mashinani ndo talanta ipo?
Nakwambia mimi nimekuwa Nzoia kwa muda mrefu, talanta iko mashinani. Ukija Nzoia tunaweza poteza wachezaji wote mara moja, lakini tukienda kwa hizi tournament wachezaji wako wanapatikana. Hata sasa hivi mchezaji wangu yuko national team mmoja anaitwa Kevin Juma, nilimtoa mashinani. Hajawahi cheza timu yoyote, alikuja tu Nzoia anaenda national team. Hapa naona tuko na wachezaji wazuri, wengine nasikia bado wako shule, lakini talanta hali ya juu kabisa.
Awali ya yote, faida yake ni ya dhahiri shahiri kwa wachezaji na kwa jamii.
Jamii mara kwa mara mimi ni mtoto wao, na wanasema kwamba mtu mcheza kwao hutunzwa. Wameniheshimu kwa sababu mimi nimeweza kufanya kwamba mambo ya crime katika hii society yetu imeweza kwenda chini. Sababu unapata kama leo watu wamekuwa hapa kuanzia saa 4 asubuhi na tutamaliza kama saa 11. Wakienda nyumbani watoto wamechoka. Tumeweza kuzuia crime katika wapi? Mashinani. Na pia pale nafanya kazi na National Police Service. Hii ni kitu kama tunaita community policing, kuweza kuangazia kwamba jinsi ya kuweza kuzuia nini crime katika society. So wenyeji wanafurahia sana kwa sababu naweza kuongea na wananchi na unaona kwamba hii tournament yangu is an non-political tournament. Haturuhusu wanasiasa hata kidogo, kwamba hii ni mambo ya security. Tuweze kuwahamasisha wananchi kwamba tukae hapa, tukae vizuri ili tutengamane vizuri katika, unaona kama hapa tuna jamii mbili, tuna Wanyore na tuna Wamaragoli, na wamekaa vizuri miaka hizi zote, na tunashukuru Mwenyezi Mungu.